Baba kageuka kawa komando, mama kageuka kuwa ninja. Waomba wazazi wetu muache kufarakana, muache ugomvi wenu, mnatutesa sisi watoto.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kumekuwepo na vitendo vya kinyama, ukatili, vipigo, ubakaji, matusi na kunyimwa fursa za kiuchumi, mambo ambayo yamewaathiri sana wanawake na wasichana wengi duniani kiuchumi, kiafya, kisaikolojia na kijamii. Yote haya yamepelekea maumivu makali kwao na mara nyingine hata kuchungulia kaburi. Inasikitisha sana kuona kwamba wanawake na wasichana wakitendewa unyama na ukatili kama huu. Baba Mtakatifu Francisko katika nia zake za jumla kwa mwezi Februari 2021 kwa njia ya video inayosambazwa na mtandao wa utume wa sala kimataifa, anapenda kukita ujumbe wake dhidi ya ukatili wanaofanyiwa wanawake na wasichana. Kutokana na woga, hali na kutojiamini, wanawake wengi wamejikuta wakinyanyasika na kudhulumiwa, huku utu, heshima na haki zao msingi zikiendelea kusiginwa. Huu ni unyanyasaji wa binadamu katika ujumla wake. Katika hali na mazingira kama haya, kuna wanawake mashuhuda ambao kwa ujasiri mkubwa wameamua kuvunjilia mbali ukimya huu na kuanza kupaaza kilio cha sauti zao ili waweze kusikilizwa na hatimaye hatua muhimu kuweza kuchukuliwa. Umefika wakati wa kushughulikia kilio cha wanawake dhidi ya nyanyaso za kijinsia na kamwe wasipewe kisogo, anasema Baba Mtakatifu. Huu ni mwaliko kwa waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwakumbuka na kuwaombea wanawake ambao wameathirika kutokana na nyanyaso na ukatili wa kijinsia, ili sasa jamii iweze kuamka na kujizatiti zaidi katika kusikiliza na kujibu kilio cha nyanyaso na ukatili wa kijinsia ili hatimaye kuweza kuwaokoa na kuwalinda. Wanawake wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya nyanyaso na ukatili wa kijinsia, kwani Waswahili wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Takwimu zinaonyesha kwamba duniani kote ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ikiwemo ubakaji unaongezeka maradufu, na wengine wanathubutu kusema kwamba haya ni matokeo pia ya janga la virusi vya korona uviko 19. Takwimu za kitengo cha wanawake cha Umoja wa Mataifa kwa mwezi Novemba 2020 zinaonyesha kwamba takriban wanawake 137 wanauawa kikatili kila siku na watu kutoka ndani ya familia zao. Kumekuwepo na wimbi kubwa la biashara haramu ya binadamu na viungo vyake pamoja na nyanyaso za kingono. Kwa sehemu kubwa mambo yote haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na itifaki ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona uviko 19 kwa kuwataka watu kukaa karantini, kutotembea ovyo, pamoja na madhara ya kuporomoka kwa uchumi, ulinzi na usalama. Kuna mkataba wa kimataifa wa kupinga aina yoyote ya ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1979. Pili, kuna mkataba wa nyongeza wa Afrika wa haki za wanawake wa mwaka 1981. Mikataba yote miwili inaelezea umuhimu wa kulinda haki za wanawake na pia kusimamia mchakato wa kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana. Nchi 155 zimeridhia mkataba wa kimataifa wa kupinga aina yoyote ya ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1979. Licha ya sheria na itifaki zote hizi, lakini bado nyanyaso na ukatili wa kijinsia sehemu mbalimbali za dunia unaendelea kushika kasi. Kuto kuwepo kwa sheria zinazoainisha ukatili kwa wanawake majumbani ni kikwazo katika kupambana na unyanyasaji na ukatili kwa wanawake na wasichana. Kuna nchi 125 pekee ulimwenguni ambazo sheria zake zinaweka bayana kwamba ukatili wa majumbani ni kosa la jinai, huku nchi nyingine nyingi sheria zake haziainishi ukatili wa majumbani kama kosa la jinai, jambo linalochangia ukatili huo kwa wanawake kuendelea kuwaathiri wanawake na wasichana. Ukatili huu unadumaza familia na ni kikwazo cha maendeleo fungamani ya binadamu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa upande wake Padre Frederic Fornos, mkurugenzi wa mtandao wa utume wa sala kimataifa, na kaza kusema umefika wakati wa kuivalia njuga changamoto hii bila ya kupepesa pepesa macho dhidi ya nyanyaso na ukatili wa kijinsia. Haya ni mambo ambayo yameota mizizi yake katika tamaduni na jamii za watu wengi duniani. Katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 11, waandishi na Mafarisayo walimhukumu adhabu ya kifo yule mwanamke aliyekamatwa mubashara akizini.
Wakataka kibali kutoka kwa Kristo Yesu, lakini hakumhukumu, akamsamehe dhambi zake na kumpatia tena nafasi ya kuandika ukurasa mpya wa matumaini katika maisha yake. Aina na mifumo yote ya nyanyaso na ukatili dhidi ya wanawake na wasichana haikubaliki hata kidogo, na kwamba kilio cha wanawake kinafika hadi mbinguni. Ukatili huu ni kashfa dhidi ya Kristo Yesu aliyezaliwa na Bikira Maria. Mwanadamu amepata wokovu kwa njia ya fumbo la umwilisho. Huu ni wakati kwa waamini wote kusali kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea wanawake na wasichana wote ambao ni wahanga wa nyanyaso na ukatili wa kijinsia, ili wote kwa pamoja waweze kusimama kidete katika mchakato wa ujenzi wa jamii inayosimikwa katika haki, ili iweze kuwalinda, kuwasikiliza na kuwaokoa kutoka katika shida na mahangaiko yao ya ndani. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mwanamke au msichana sio punching box ya kujifunzia masumbwi. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Na wewe mama